Mvuvi na msomi. Hapo zamani za kale kulipata kuwepo na mahasimu wawili. Mmoja alikuwa mvuvi na mwingine alikuwa msomi. Kila mmoja alikuwa mbobezi na nguli kwa kazi yake aliyoifanya. Mvuvi yeye aliweza kutengeneza kipato kikubwa kilichoweza kumwezesha kuhimili familia yake iliyokuwa na watoto 7. Lakini pia aliweza kutengeneza umaarufu mkubwa sana mjini pale kutokana na kazi yake ya uvuvi.
Kazi hii ya uvuvi ndiyo msingi wangu wa maisha. Nimeifanya kazi hii kwa miaka 40 sasa, lakini ni mafanikio mengi nimeweza kuyapata. Nimeweza kujenga nyumba, kusomesha watoto, pia naweza kumudu gharama zote za maisha. Na furaha yangu kubwa katika kazi hii huwa nafarijika pale ninapokuwa nikipita mtaani na watu nikiwauzia kitoweo cha samaki. Hii hunipa furaha sana na kuendelea kunipa mudi ya kufanya kazi zaidi. Siwathamini hata kidogo wale ambao wanaibeza kazi yangu, kwa maana kazi hii ndiyo muhimili wangu wa maisha yangu yote.
Mvuvi alijituma vilivyo katika kazi yake ya uvuvi. Alifanya kazi hii pasina kuchoka. Kila uchwao alikwenda huko baharini kuvua samaki. Msomi naye yeye alikuwa na maktaba kubwa nyumbani kwake ilisheheni vitabu vyote vya kila namna. Na hivyo alipata wasaa mwingi wa kusoma vitabu hivyo. Lakini bahati mbaya kwa msomi huyu hakufanyia kazi kila alichokisoma. Alisoma maarifa kisha kuyaacha kwenye vitabu. Hata mara moja hakufanyia kila alichokitoa katika vitabu ili aweze kukiweka katika matendo yake ya kila siku. Hali iliyomfanya kuendelea kufahamu vitu vingi lakini pasina kuvifanyia kazi. Pamoja na hayo, bado alijivuna sana kwa elimu yake. Aliwaona watu wote si chochote kwa kuwa wao hawakuwa na elimu kubwa kumzidi yeye. Hivyo alijiona kinara mjini pale. Maktaba hii yote ni mali yangu. Nimesoma vitabu vyote katika maktaba hii. Hivyo nina maarifa mengi kuhusu ulimwengu huu. Nani awezaye kunifikia kiwango cha elimu nilicho nacho? Bila shaka hayupo. Na kama yupo basi haje aniambie kitu gani sikifahamu na yeye anakifahamu. Nafahamu kuwa watu wa mji huu wote ni wajinga. Hakuna yoyote awezaye kufikia elimu yangu. Najivuna sana kwa elimu yangu. Mimi ndiyo mtu mwenye elimu zaidi kuliko watu wote mjini hapa. Siku moja, msomi alipata safari ya kwenda ng'ambo. Na ilimlazimu kila yoyote aliyotaka kwenda ng'ambo kuweza kupanda mtumbwi wa mvuvi yule. Na hivyo msomi hakuwa na namna, ilimbidi apande mtumbwi wa mvuvi yule ili iweze kumlazimu kwenda ng'ambo. Na mvuvi yule ndiyo alikuwa mtu pekee aliotoa huduma ile ya kuwavusha watu kuwapeleka ng'ambo. Hatimaye msomi yule aliweza kufika kwa mvuvi. Na kabla ya kupanda chombo chake, msomi alianza kumdhihaki mvuvi juu ya kazi ile aliyoifanya.
Bwana mvuvi, kazi yako ni ya kidhalili sana. Kama ungekuwa msomi kama mimi, usingefanya kazi dhalili namna hii. Na mimi bado nayajua mambo mengi sana kuhusu bahari. Nina elimu kubwa ya bahari, na hii ni kwa kuwa mimi ni msomi. Huwezi kunidanganya kitu chochote kihusuyo mambo ya bahari.
Mvuvi yule Yeye alijifanya mjinga, kana kwamba hafahamu kitu chochote kuhusiana na bahari. Mvuvi aliona ni bora kutumia busara, kwa kuwa mvuvi yule alisifika kuwa na busara nyingi na hekima tele.
We mvuvi usiokuwa na elimu ya bahari, endesha chombo chako tuelekee ng'ambo, maana ninachelewa vikao vyangu huko ng'amboni.
Bila shaka bwana msomi, sasa unaweza kupanda kwenye chombo changu nami nikaianza safari yako ya kukupeleka ng'ambo.
Msomi pamoja na mvuvi walikipanda chombo na kuelekea huko ng'ambo, lakini wakiwa katikati ya bahari, mara ghafla hali ya hewa ilibadilika. Mawimbi makali yakaanza kukisukuma chombo chao, bimaana kuwa dhoruba lilikuwa kubwa. Mvuvi naye akamgeukia msomi na kumuuliza,
Bwana msomi, mwanzo uliniambia kuwa wewe unafahamu vizuri mambo ya bahari. Sasa ni wakati mbaya kwetu, hili linaitwa dhoruba, yafaa uwe unajua kuogelea. Je, unafahamu kuogelea? Mvuvi, mimi sifahamu hata mara moja kuogelea. Ufahamu kuogelea wakati mwanzo uliniambia kuwa wewe una elimu ya bahari? Sasa ni wakati wako kujiokoa. Kama hujui kuogelea, dhoruba hii itakuchukua mbali na utaweza kupoteza maisha.
Chombo kile kiliweza kubiduka na msomi yule hakufahamu kabisa kuogelea, hivyo aliishia kutapatapa, na mwishowe maji yaliweza kumpeleka mbali na kumpelekea kupoteza maisha. Mvuvi yeye alifahamu kuogelea vyema kwa kuwa alikuwa na uzoefu mkubwa katika mambo ya bahari, na kazi ile alikuwa ameifanya kwa muda mrefu sana, hali iliyompelekea kuweza kuogelea kwa uhodari mkubwa na kumpelekea kuweza kufika ukingoni mwa bahari ile.
Lo, tumeenda wawili, nimerudi mwenyewe.
Inasikitisha sana hii.